Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kwa majina naitwa Amosi Samueli, kaimu wa kitengo cha usafi na udhibiti wa taka ngumu, halmashauri ya jiji la Mwanza. Ishu ya usafi ni tabia, ni kwamba ni wananchi lazima wawe na tabia ya kufanya usafi kila eneo lake la kazi.
Mwanza. Wachafu.
Lakini pia kwa wakati huu katika mji wetu wa Mwanza ni kipindi cha mvua, na usafi usiposisitizwa kuna magonjwa ya mlipuko ambayo ni kipindi tunachoelekea cha mvua.
Mbaya na wachafu.
Lakini pia ili zoezi la usafi ambalo ni lilishatangazwa kitaifa kwamba ni kila mwisho wa mwezi, kwa hiyo lazima tuwe tunasisitiza usafi wa kila mwisho wa mwezi.
Na watatu. Wataongezeka ni wa sehemu gani? Sababu anafanana na hata hapa anakuwa.
Lakini pia isiwe tu kwa ajili ya mwisho wa mwezi, wananchi wajenge tabia ya kufanya usafi sehemu zao za kazi, hata kama ni sio kwa ajili ya matukio au ni kwa ajili ya kampeni. Hii inasaidia pia hata wao kuboresha mazingira yao ya kazi au mazingira yao ambapo wanafanya hizo kazi. Lakini pia wafanya biashara ni bado ni sisi kama wasimamizi wa usafi na mazingira, inabidi elimu iendelee kutolewa, kuelimishana ili wajue umuhimu wa kufanya usafi. Unapokuwa unafanya usafi unazuia mlipuko wa magonjwa ambayo nilikuwa nimeyataja huo mwanzoni, na wakati huu ni wakati wa msimu wa mvua. Kwa hiyo elimu bado inaendelea kutolewa, maafisa afya wa kata, maafisa mazingira. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara, mamalishe, ili elimu iweze kuingia ndani na waweze kujua umuhimu wa usafi katika maeneo yao ya biashara.
Kwa majina naitwa Musa Hamisi, ni mtendaji wa mtaa wa Swila. Kwa ujumla Nyegezi tuna mitaa nane. Tuna mitaa nane ndani ya kata ya Nyegezi ambayo inatuzunguka hapa, ikiwemo mtaa huu ambao wa Nchenga ambao ndio una stendi yetu ya Nyegezi, stendi kuu ya mabasi. Rai yetu kubwa leo tumeona ushirikiano mkubwa wa wananchi waliokuja kujitokeza kufanya usafi, japo kata yetu bana kuna muda ina changamoto kutokana na idadi kubwa ya watu wanaosafiri kutoka nje ya miji. Kidogo kuna uchafuzi kidogo wa mazingira, watu wakitoka kwenye magari wengine wanadampu, lakini tumejitahidi namna kubwa, tunabana, tunaweka, kuna maaskari, tuna sisi wenyewe watendaji tunapambana kuzuia hali ya uchafuzi. Nadhani leo mmeona kidogo na ushirikiano mkubwa baina ya stendi na wanajamii, ikiwemo hapa tuna soko la machinga, pia tuna soko hapa la stendi dogo hili. Kwa hiyo tumeona ushirikiano mkubwa wa watu ambao wamejitokeza kufanya usafi, japo rai yetu kubwa tunaomba kutoa kwa wananchi ambao wanajisahau kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kama kuna usafi, na kila siku ukiwepo kwenye eneo lako la biashara, kila siku ni wajibu wako kufanya usafi. Kwa wale watu wote wanaojisahau tutaendelea kuwakumbusha, japo kuna pia tunawachukulia hatua wale wote ambao wanafanya visivyo ndivyo, huwa tunawachukulia hatua. Pia tunatozesha faini kwa wale ambao wanachafua mazingira. Kwa hiyo rai yetu kubwa, wananchi watunze mazingira, ikiwemo eneo letu la stendi, sababu ndio uso. Mtu yote anayetoka safari yote, sehemu ya kwanza akiingia anakutana na stendi ya Nyegezi. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha usafi, pia tunawapa rai wananchi wetu waendelee kutunza mazingira, sababu mazingira, usafi wowote, maendeleo yote yanaanza na usafi na mazingira pia.
Naitwa John Soja Mziba, ni mwenyekiti wa mawakala Nyegezi Stendi. Leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi, tuna desturi ya kufanya usafi. Mwitikio umekuwa sio mkubwa kiasi kile, lakini natoa rai kwa wale ambao hawakuweza kuhudhuria kufanya usafi. Tunatakiwa tuwe wasafi wakati wote, sio muda wa mpaka wa mwisho wa mwezi, maana tuna mvua zinaelekea kunyesha, zinaendelea kunyesha, milipuko ya magonjwa ni mkubwa, lakini tukikutwa tuko wasafi, hata yale madhara yatapungua. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wanaozunguka maeneo ya Nyegezi Stendi tujitahidi sana kwa usafi sana, na inapotokeza kwamba kuna jambo linatakiwa kufanyika, tushirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha tunamaliza kwa muda mwafaka na tunakuwa tuko sawa bila shida yoyote.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.